Ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 7. Mimi hapa ni kwa mama yangu mzazi na watoto wangu wako hapa. Mimi naishi mtaa Silvat, lakini mara nyingi huwa niko hapa kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo nilikuwa katika kikao cha kina mama huku mtaani. Lakini nilikuwa na safari ya kwenda Shinyanga usiku huo, kuondoka na mabasi ya jioni. Nilikuwa naenda Shinyanga, kulikuwa kuna harusi ya shangazi yangu. Nilipokuwa kwenye kikao, nimetoka kwenye kikao, nimefika nyumbani najiandaa kuondoka, mama alinipigia simu. Alinipigia simu, tukaongea tu vitu vingi vya hapa nyumbani, vitu vya sokoni. Nikamwambia basi sawa mama, nimekuelewa. Sasa wakati natoka, tunataka nikaribie mlango wa geti niondoke, akanipigia simu tena mama. Aisa vipi? Nikamwambia safi mama, mbona umenipigia tena, kuna kitu umesahau? Akaniambia hapana, njoo nyumbani haraka. Nikamwambia mama, kuna nini? Au baba anaumwa? Kwa sababu babangu mimi ana matatizo ya moyo. Akaniambia hapana, njoo. Nikamwambia mama, niambie shida ni nini? Akaniambia mwanao mgomo anaumwa au amefanya nini? Akaniambia ameniambia anafanyiwa vibaya na mwalimu shule. Hivi sasa hivi anatoa harufu kali sana, nataka nimuogeshe. Nikamwambia hapana mama, usimuogeshe, mimi nakuja. Baada ya hapo, baada ya hiyo simu, kiukweli kwanza niliishiwa nguvu, nilitapika sana na kuharisha. Nikapata upeo wa kumpigia simu mkuu wa shule. Nikamwambia mkuu wa shule uko wapi? Akaniambia niko Ipuli. Nikamwambia naomba kukuona. Akaniambia mama mgomo ni usiku sasa hivi, maana ilikuwa ni saa 2. Ni usiku, hatuwezi kufanya kesho Jumamosi. Nikamwambia hapana, naomba tuonane usiku huu, nina shida. Akaniambia sawa, haina shida mama mgomo, njoo. Kweli nikaenda paka kwa mwalimu nikamchukua, sikumwambia chochote. Nikaja paka hapa nikamchukua mtoto moja kwa moja kituoni. Tumefika kituoni, nikaeleza mashtaka yangu. Nimeeleza, kiukweli walinipokea vizuri. Walinipa PF3, wakanipa na askari mmoja wa kike. Tukaenda Kitete hospitali. Tukafika Kitete hospitali, akapimwa, daktari akanipa majibu pale pale. Na daktari pia alijaribu kumuuliza mtoto nini kimetokea. Alimwambia kwamba ni mwalimu ndo anamfanyia hicho kitendo na sio mara moja. Nilishindwa kujizuia tena mheshimiwa, nilitapika na kuharisha tena. Nguvu zilikuwa zinaniisha. Tukatoka pale tukaenda tena maabara kwa ajili ya kupima HIV, homa ya ini na magonjwa ya ngono. Tukaenda tukapima, tukasubiri majibu mpaka saa 9 usiku. Tukasubiri majibu, akatoka hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini alikuwa na UTI. Tukarudi kwa daktari, akatupa dawa ambazo ni za kuzuia maambukizi, hata kama amepata basi isiendelee. Akatupa dawa za mwezi mmoja, tukaondoka. Tuliambiwa turudi tena polisi kuandikisha maelezo. Tukafika polisi, mtoto akaandikishwa maelezo yake na mimi pia nikaandikisha maelezo yangu. Tumetoka polisi ilikuwa ni saa 9. Nikarudi hapa nikamuogesha mtoto. Nimemuogesha, tukaanza na ile dozi ya dawa. Lakini kesho yake alikuwa anashindwa kuzuia hata haja. Yaani kinyesi kilikuwa kinatoka tu. Imetoka kesho yake kilitoka mara 2. Ikabidi nifue. Kesho yake nikasema hapana, ngoja ninunue pampers awe anavaa pampers. Akawa anavaa pampers mtoto. Lakini hata hivyo bado dawa zinamsumbua sana. Zinamsumbua.
Anakosa nguvu. Hata leo anatapika, hata leo ametapika sana asubuhi. Kiukweli mheshimiwa, naomba haki itendeke, mtoto wangu nateseka. Inanitesa sana. Inanitesa. Nilikuwa sina pressure kabisa. Nimekuja kuipata pressure. Naumwa, nasikia uchungu sana. Sasa hivi napata gharama za pampers, gharama za kumwambia mwanangu akae vizuri, nimnunulie chakula kizuri ale. Mheshimiwa, nashindwa kwenda kwenye biashara zangu. Nashindwa, watoto wangu ninaolea mwenyewe, sina msaada wowote. Mheshimiwa, naomba unisaidie. Ilikuwa mwezi wa kwanza nilimhamisha kutoka Westland kwenda St. Dorothy pamoja na watoto wa dada yangu na watoto wangu, yeye na mdogo wake. Mtoto wangu mkubwa alibaki pale Westland maana yeye yuko la saba anamalizia mwaka huu.
Na mlipomuuliza ameanza kushiriki hicho kitendo lini?
Mimi kiukweli sikumuuliza, lakini hizi hali ambazo za kukuta hata kinyesi kwenye box yake ilikuwa ni kama kabla ya likizo, ilikuwa ni mwezi wa tano. Manake mwezi wa tano mtoto alikuwa anaumwa, akiumwa nampeleka hospitali, nimempeleka hospitali ya wilaya, nimempeleka Malolo.
Anaumwa nini?
Alikuwa analalamika sana tumbo.
Tumbo.
Alikuwa analalamika sana tumbo, tumbo, tumbo na UTI. Tukienda kupima ni UTI, tukienda kupima anasema na viashiria vya vidonda vya tumbo. Kuna wakati alikuwa anapata choo kigumu sana. Choo kigumu sana. Hata siku tatu anywe anahangaika, anasema mama, nataka kujisaidia, nasikia pananiuma sana. Lakini sasa sisi tulijua hali ya dawa kwa sababu alipata hali hiyo wakati yuko kwenye dawa. Tukajua hali ya dawa. Na kama mara mbili hivi akitoka shule, maana mara nyingi mimi hapa narudi hapa kwenye saa 10 au saa 11. Ni muda ambao wao wanarudi kutoka shule. Sasa wakati wanabadilisha nguo na watafutia nguo wabadilishe wavae za nyumbani, naona kwenye boxer yake kuna kinyesi. Namuuliza, una shida gani? Mama, nilibanwa nikapata tumbo la kuharisha. Ananiambia hivyo. Mara kwanza alisema hivyo.
Ambayo mara ya kwanza uligundua lini?
Ilikuwa kabla hajafunga shule.
Hiyo mwezi wa 5.
Kabla hajafunga shule. Mara ya pili tena bibi yake ndo akawa ameona, mimi sikuwepo. Alipokuwa ameona, kwa sababu ile mara ya kwanza nilishamhadisia, hii mara ya pili akasema labda huyu hawezi kunawa vizuri, amfundishe. Wakaenda chooni, akamwambia nawa vizuri, chukua kopo uwe unanawa vizuri. Kwa hiyo akawa amefanya nini? Amemuelimisha kwa namna hiyo. Lakini hatukuwa na wasiwasi kusema labda kuna kitu kingine. Hapana, kwa sababu wakitoka shule huwa wanacheza tu hapa hapa au uwanjani hapo, wanarudi wanaoga, wanalala. Ndiyo mheshimiwa.
Waliosema kwamba ananuka ni wale watoto wenzake wa hapa au wa jirani.
Ndiyo, Hapana, siku hiyo hiyo ya tukio, kwa mujibu wa maelezo ya bibi yake, mpaka akafahamu, alirudi kutoka kazini. Wakamuomba awanunulie sambusa zinauzwa pale. Kwa hiyo akawapa shilingi 1000, wakaenda kununua sambusa. Wakati anakuja kuwagawia hapo mezani, akawa amesimama. Watoto wa dadangu wako Kidatu na hao hapa wote walikuwepo. Kwa wakati wanawagawia, kuna mtoto mmoja wa dadangu anaitwa Junior akaguna. Bibi yake akamuuliza, nini? Mbona unaguna? Akasema si huyu mgomo bibi ananuka, sijui anawe vizuri. Baada ya hapo sasa,
Huyu Junior ana umri gani?
Junior ana umri wa miaka 10 nafikiri.
Ni wale tunakuta kule shuleni, wale walikuwa wanasema tumesahau.
10. Umri wa miaka 10. Kwa alipo sikia pale sasa ndio kumchukua kwenda naye chumbani kumuuliza taratibu, ndo akasema. Akasema kwamba ni mwalimu ndo anamfanyia Hivyo vitendo. Ndio.
Na hakusema alianza naye lini.
Kweli ya kusema sijui, maana mimi yani hata nashindwa, yani nashindwa nianze wapi kumuuliza mtoto.
Na baba wa mtoto?
Baba yake na huyu mtoto sijui niseme kwamba alikimbia majukumu. Kwa hiyo tulivutana sana mtoto alipokuwa anaanza shule chekechea. Kwa kama kaa ananikwepa matumizi, ada za mtoto. Kwa hiyo tangu hapo mimi sikuwa na mawasiliano naye tena, zaidi ya mimi mwenyewe kufanya biashara zangu, kulipa ada za watoto wangu, nguo na chakula. Shuleni kwao nilikuwa namjua Mwalimu Fabian ambaye ni mkuu wa shule na Mwalimu Maega ambaye ni msaidizi wa mkuu wa shule. Pia mwenye shule mwenyewe ambaye nilikuwa namfahamu kwa jina moja tu anaitwa Maria. Huwa tunaongea sana kuhusu habari za watoto. Lakini huyu mwalimu mimi sikuwa na yani namjua kwa sababu tangu mwezi wa kwanza shule inaanza sikuwahi kumuona. Na hata mara nyingi nilikuwa nikienda pale shule naonana na mkuu wa shule au naonana na meneja ambaye ni baba yake mzazi na Maria. Kwa hiyo hata huyu mwalimu kumwangalia, yani kumuona tu, nilimuona siku ambayo tumeenda kumkamata, ndio nilimuona kwa mara ya kwanza. Yaani kwenye maongezi ya kawaida labda kwenye homework nitamuuliza, hii homework amekufundisha ni somo la mwalimu nani anakufundisha? Anasema labda somo la mwalimu Maega au somo la mwalimu Fabian. Lakini kwa jinsi ambavyo mimi nakaa hapa nashinda au siku nyingine nalala, sikuwahi kumsikia ametaja jina la mwalimu la mtuhumiwa. Kwa mujibu wa taarifa za shule na maelezo ya mkuu wa shule, aliniambia kwamba alikuwa ni mwalimu wake wa darasa. Na kabla ya hilo tukio, mimi nilipata malalamiko kutoka kwa mama yangu ambaye ni bibi yao. Alisema kwamba Aisa, mbona hao watoto umewalipia? Niliwalipia ile stationery 60,000 kwa mwaka, kwamba daftari, sijui penseli, sijui rula, kila kitu kitakuwa shule. Lakini mbona hawa bado wanapigiwa simu na mwalimu kwamba bado wanadaiwa? Nikamwambia mama, mbona nililipa na risiti ninayo. Akasema mwalimu Dotto amenipigia simu kwamba anadai mtoto mgomo hana daftari. Nikamwambia hapana mama, mimi nililipa, nilipolipa ada nililipa na hiyo stationery ya watoto. Kwa hiyo sikusikia tena kama kuna mtu alitaja tena mwalimu mwingine baada ya pale, wala sikusikia kwa mtoto au kwa mama tena.
Hakuna mzazi ambaye anaweza kuvumilia tukio la namna hiyo kwa mtoto wake, na sisi sote ni wazazi. Kwa namna moja ama nyingine tupo katika malezi. Kwa ndio maana tuliposikia jambo hili tukaamua kufika shuleni hapo tuone mazingira hayo, lakini tukaunda kamati ndogo ifanye uchunguzi wa kina, na kwamba kujua ni tukio hilo tu la huyo mtoto au kuna watoto wengine wanafanyiwa mambo haya. Lakini kamati imejiridhisha, imefanya uchunguzi wa kina, imegundua hakuna mtoto mwingine anayefanyiwa vitendo hivyo. Kwa hili tukio ni la huyo bwana Mwalimu Dotto ambaye vyombo vya dola vimeshamkamata na vinaendelea na taratibu na haki lazima itendeke. Lakini pia tukaamua tuje tukuone we mwenyewe utuambie nini unachokijua, lakini nini ulichokiona, na sisi tumejiridhisha kwamba ni kweli mtoto amefanyiwa mambo hayo, na uthibitisho wa daktari amethibitisha kwamba hayo mambo kweli amefanyiwa. Sasa sisi kama vyombo vya dola hatua tunazichukua, na tungependa pia na tunapenda pia mahakama zitusaidie ili kutoa onyo na kuwa fundisho kwa watu wengine. Lakini tutaendelea kusimamia watoto wetu huko mashuleni, na tumetoa maelekezo pia. Kwanza kwa hapa manispaa, mkurugenzi atakutana na wamiliki wa shule zote hizi za binafsi na za umma kuwapa maelekezo haya Kwamba kwanza serikali haitaki kusikia vitendo vya namna hiyo, lakini nimetoa maelekezo pia kwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu kuunda kamati ndogo inayounganisha ndani yake vyombo vya uchunguzi kuchunguza shule zote huko waliko kama kuna vitendo vya namna hii vinafanyika huko mashuleni.
Nilipigiwa simu na mzazi wa mtoto au mwanafunzi ajulikanaye kama,
Mgomo Melvin na Eligwa.
akiniomba nikutane naye kwa ajili ya mazungumzo. Nikamuomba tuweze kufanya mazungumzo kwenye simu, akaniambia ni vema tuonane, tuje mpaka hapa nyumbani ili tuweze kuja kuongea. Nikamwambia mimi na changamoto ya usafiri, kama una usafiri unaweza ukanifuata mpaka hapa nilipo. Akaniambia hamna shida mwalimu. Basi mzazi alikuja na usafiri wake wa gari mpaka maeneo ya karibu na Sentiana hospitali pale. Tukakutana naye, akaniambia ingia kwenye gari, nikaingia kwenye gari, tukaenda mpaka nyumbani. Tumefika nyumbani pale hakuniambia chochote kile ambacho kinachoendelea au kilichomsibu mtoto. Akaniambia ngoja nimpigie simu dada yangu mkubwa, twende mjini ili tuweze tukaonane naye tuweze kuzungumza. Basi tuliondoka kutoka pale Cheo karibu na shule ya sekondari ya Cheo, tukaelekea moja kwa moja mpaka Central, kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale tulimkuta mama yake mkubwa au dada yake, tukashuka kwenye gari, akaniambia mwalimu, naomba tuingie kituo cha polisi hapa ili ujue nini ambacho nilichokuitia. Basi tuliingia kituo cha polisi pale mapokezi. Hivyo mama wa mtoto akampigia simu, kuna askari ambaye tayari alikuwa ameshampa taarifa hizo. Askari yule akaja akauliza kwamba huyu uliyekuja naye ni nani? Akamwambia huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya Dorothy. Hivyo nilipenda aje apate taarifa hizo kituo cha polisi. Basi nikamwambia basi mimi niko tayari kupata taarifa hizo. Nikaambiwa kwamba mtoto huyu ameingiliwa kinyume cha maumbile. Nikauliza na nani? Akaniambia kwa maelezo ambayo mtoto ameyatoa, alikuwa akifanyia vitendo hivyo na Mwalimu Dotto Belius Masatu. Kiukweli kwa binafsi yangu mimi nilishtuka. Nilipata mshtuko mkubwa sana. Ni kitu ambacho binafsi katika maisha yangu niko kwenye karia hii ya ufundishaji wa walimu zaidi ya miaka 17, sijawahi kukutana na kitu cha aina hii. Kwa hiyo nilishtuka, nilipata mshtuko mkubwa. Hivyo wakaniomba askari kwamba kama wewe unavyoshangaa hata sisi wenyewe tumeshangaa. Kwa hiyo tunaomba sasa ushirikiano wako ili tuweze kumpata mhusika. Na kweli siku ya Jumamosi ya tarehe 27 niliripoti kituo cha polisi, tukakutana na mtoto na mama wa mzazi wa mtoto. Basi tukakutana na askari mmoja anaitwa Meshaki. Meshaki akaandaa utaratibu wa usafiri. Kwa bahati nzuri tukasema kwamba tukitoka na usafiri wa jeshi la polisi, kwa sababu mtuhumiwa tulikuwa tumeshampigia simu, akasema yeye yupo kwenye ibada. Kulikuwa na makambi haya ya Wasabato ambayo ilikuwa inaendelea maeneo ya nguzo ya tatu pale chini, ambapo ndipo ni karibu na nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Tukamwambia tukienda na gari labda inawezekana likaleta taharuki, na hivyo wananchi waumini waliokuwepo kanisani pale kuondoa utulivu uliokuwepo pale. Hivyo tukashauriana, tukaona kwamba bora tuende na gari la binafsi ili tukifika hata maeneo yale tukimuita sisi, kwa sababu hakuwa na taarifa yoyote ya nini kinachoendelea, anaweza kaja, na hivyo tukafanikiwa kumkamata. Na kweli tulikwenda na usafiri wa mama mzazi wa mtoto mpaka karibu na eneo lile. Tukashauriana na askari kwamba wao wasiendelee kukaa kwenye gari, washuke, kuna kituo kidogo cha center cha tusheni, waweze kujificha mle ili tutakapomuita sisi mtuhumiwa asipate mashaka ya aina yoyote. Na hivyo tulimpigia simu mwalimu. Kwa mara ya kwanza alijaribu kusita, lakini baadaye kwa kuwa mimi ni mkuu wake nilimpigia simu na nikamwambia njoo, kwa sababu kuna taratibu za mitihani ambayo tulikuwa tunaiandaa ya mwezi. Nikamwambia mitihani hiyo ya mwezi tayari ninayo kwenye flash, natakiwa sasa nije nikukabidhi ili hatua zingine ziweze kuendelea kwa maandalizi ya mitihani ya mwisho wa mwezi.
Hivyo alikuja, alipofika nikamwambia ingia kwenye gari. Alivyoingia kwenye gari, askari waliokuwa wamejificha pembeni wakaingia, na hivyo tukaondoka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Tulipofika kituo cha polisi, tulitoa maelezo ambayo yalistahiki sisi kwa upande wetu sisi kutoa, kama haya ambayo nimeeleza toka mwanzoni mpaka hapa. Hivyo mtuhumiwa akahitaji kutoa maelezo na yeye alikataa kutoa maelezo mbele yangu mimi, akiomba kwamba mpaka aje mama ambaye ni mpishi wetu hapa shuleni ndipo anaweza katoa maelezo yake binafsi. Hivyo askari wa dawati la jinsia alimtaka, kwa sababu ni haki yake kimsingi ya kikatiba, akamuomba yule mama siku atakapokwenda ndipo ataenda kutoa maelezo yake. Hivyo sisi tulikabidhiwa vifaa ambavyo alivyokuwa navyo mwalimu na kumletea kaka yake ambaye alikuwa anaishi naye maeneo ya nguzo ya 4. Tulipofika pale tumpa taarifa kaka yake. Kaka yake naye akaanza kufanya utaratibu kwa ajili ya kwenda kumuona na taratibu zingine za kupata chakula. Tukio hilo linasemekana lilifanyika kwenye choo cha watoto wetu hapo nje. Lakini sisi pale tuna matroni ambaye anakaa muda wote kuhakikisha kwamba anawasaidia watoto wale wadogo ambao hawana uwezo wa kujistiri na kujisafisha wao peke yao. Kwa hiyo kwa mazingira yetu hapa si shuleni, mimi mwenyewe mpaka sasa hivi bado napata wakati mgumu nikijiuliza kwamba swala hilo lilifanyika kwa wakati gani na muda gani. Bado mpaka sasa hivi kiukweli inanipa wakati mgumu sana katika akili yangu binafsi. Siwezi kusema kwamba amemsingizia, na siku zote mtoto mara nyingi tunaamini kwamba watoto wanachokisema ni ukweli. Kwa hiyo ukweli zaidi anayo yule ambaye amelitenda tendo husika hilo. Yeye alisema kwamba atoe maelezo mbele ya yule mama mpishi, akijua kwamba labda huo utakuwa ni utetezi tu. Kumbe kwa taratibu za kisheria maelezo yanaweza kasikilizwa tu na mtu yoyote. Anaweza kukaa pale akasikilizwa na hawezi kuzungumza kitu chochote kile. Hasa yeye alihisi kwamba kwa kuwa yule mpishi anapika maeneo ya karibu na, kwa sababu vile vyoo vyetu vya watoto viko mkabala na choo na vyoo vya watoto. Kwa alihisi kwamba yule mama mpishi kwa sababu anapika maeneo ya pale anaweza akatoa ushahidi kwamba hakumuona akienda uani kwenda kufanya kitendo hicho.
Ni kweli kuna tukio la ulawiti wa mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye anasoma darasa la pili, na tukio hili baada ya kubainika, upelelezi umefanyika kwa haraka. Mtuhumiwa ambaye ni mwalimu wake aliyekuwa anamfanyia vitendo hivi amekamatwa, yuko katika mahabusu za polisi. Upelelezi na uchunguzi wa kisayansi umefanyika. Tunaendelea kukamilisha mambo machache ili tuweze kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Jeshi la polisi linatoa karipio kali kwa watu ambao wanajaribu kushawishi kwa familia ili kutafuta suluhu kwenye kesi hii. Watu hao tumeshawabaini, ufuatiliaji unafanyika, watakamatwa na hatua zitachukuliwa dhidi yao. Ningeitoa wito kwa jamii ya Wanatabora tukatae vitendo vya ukatili, kwa pamoja tushirikiane ili kuhakikisha kwamba wanaojihusisha na vitendo hivi hatua stahiki zinachukuliwa za kisheria ili wawe mfano kwa watu wengine.
Mwingine RPC wa kumkamata ni yule anayeshawishi ile familia kwamba wakae chini wamalize. Yule mama amemtaja, nafikiri anaitwa jina Chacha, nimenoti Chacha. Kwa naye ni wa kumkamata. Lakini pia achunguze huyu mpishi huyu.
Sawa.
Kwa sababu kama yule anasema mimi nitatoa maelezo yangu mpishi akiwepo, hatujui nini kilichopo.
Ndio. Ni kweli.
Pia tumchunguze kwa kina.
Sawa mkuu.
Lakini kimsingi hatutaki hizi habari kuzisikia.
Sawa mkuu.
Hii shule tukija kusikia jambo lingine la namna hii kwamba mtoto yupo hapa anafanyiwa ukatili wa namna hiyo, we mwalimu mkuu upo na wengine mpo, hii shule tungeifunga.
Ndio. Sawa.
Lakini tumeamini kwamba tuhuma hiyo ni yule mhusika yeye mwenyewe. Kwa shule ipo kilia, kamati imejiridhisha, shule haina matatizo, ila mtu mmoja ana tatizo.
Ndio. Ndio.
Sasa tuchafulie sifa sisi.
Ni kweli mkuu.
Kwa tumemkamata, taratibu zitaendelea, tutamfikisha mahakamani. Na hao wanaoshawishi kwamba wakae chini wamalize.
Asante. Ndio.
Mtoto huyo miaka 7 ni wenzake tu waligundua mtoto huyo anatembea ananuka, mama kuanza kumfanyia inspection, kukuta mtoto ameharibiwa. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kukaa kimya, lazima tushughulike naye ipasavyo.
Ni kweli.
Na niwaombe waandishi, tukio hili lifuatilieni mpaka hata mahakamani huko, siku anaenda mpaka hukumu itakapotoka, whatever, hata kama akishinda, lakini tulifuatilie.
Ni kweli.
Tunaelewana bwana? Na wewe kama mkuu wa shule hii ukisikia jambo la aina yoyote hapa, wala hutakiwi kukaa kimya.
Asante. Ndio. Sawa mkuu.
Sisi tutakuja tutafunga shule hii. Wao wana familia na walimu hapa hapo hapo wameajiriwa hapa. Wana familia wanaendesha maisha yao kupitia shule hii, si ndio?
Kweli mkuu. Ni kweli mkuu.
Kwa hatutaki mtu Hatutaki kitu cha namna hiyo kitokee hapa, hata kwingine kote.
Kweli.
Kwa hiyo hii iwe ni fundisho na kwa wengine wote, kama kulikuwa na viashiria hivyo, hata vitabu hivi unavyoenda kununua, hakikisha unanunua vitabu vinavyokuja kutoa maadili mema kwa watoto wetu.
Ndio.
Tusije tukakuta kitabu kina, hata tungekuta kimoja, hii shule leo tungeifunga. Bahati nzuri tu kamati imeturidhisha kwamba hakuna kitabu hata kimoja ambacho kinahamasisha mambo hayo ambayo serikali imepiga marufuku.
Sawa, nashukuru sana.
Tunaelewana bwana? Sawa.